Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mazoea ya baadhi ya watu akiwemo watoto kutumia daraja la Kijazi Ubungo kwa ajili ya kulala na wengine kufanya mazoezi imeelezwa kuwa kero kwa wananchi. Wananchi wameeleza Kurasa kuwa serikali inatakiwa kusimamia matumizi sahihi ya daraja hilo, kwani matumizi yasiyo rasmi yanaweza kupelekea madhara kwao na kwa watumiaji wengine.
Kuhusu daraja hili la Kijazi, kwanza kabisa naweza kusema labda hao watoto wa mtaani mara chache ndio huwa nawaona wanalala chini ya daraja hapo. Na kuhusu hatari, hatari lazima itakuwepo. Tunafahamu kwamba daraja linajengwa kwa thamani kubwa, uwekezaji unakuwa ni mkubwa wakati inajengwa. Kwa hiyo kama ikiwepo mazoea ya kulala pale, maana yake hata wale wahalifu au mtu anayetaka kuharibu miundombinu anaweza akachukua njia hiyo kama ni mtu anayelala tu kawaida anapumzika, au na yeye akaigiza kama ni mtu wa mtaani, kumbe ana nia mbaya zaidi.
Kwa hiyo serikali naishauri iangalia watoto wa mtaani, kama ina uwezekano wawachukue wawapeleke kwenye vituo ambavyo wataweza kulelewa. Wale wadogo watafundishwa, wataendelea na shule, wale wakubwa watatafutiwa stadi tofauti tofauti watafanya.
Asilimia nyingi sana wanaitwa kama, yani unaweza kusema kama, yani wanaomba omba, unaweza kusema kama panyarodi. Umeona, kwa sababu wametoka huko nyumbani kwao, afu isitoshe wanalala pale barabarani, sio kitu kizuri. Mwisho wa siku mtoto wa mama mtu huko, baba mtu anamtafuta mwanawe, kumbe yupo darajani hapa Ubungo. Kwa hiyo ningeomba serikali ije ifanye msako msako, ikiwezekanika watoto warudi kule kule, maana sije katokea pengine mtoto mtu mama mtu huko analalamika mtoto wake katekwa, kumbe vile yuko chini ya daraja hapa.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi katika wilaya ya Tarime mkoani Mara wametakiwa kutowaficha watoto wenye mahitaji maalum kisa kukwepa shule, badala yake wawapeleke shule ili waweze kupata elimu. Mila na desturi kandamizi zimekuwa zikichangia baadhi ya watoto kukosa haki zao za msingi, ikiwemo kupata elimu, kwa sababu wazazi wanakumbatia mila zilizopitwa na wakati.
Walemavu wazazi wengine wamewaficha. Tunaomba wazazi wasiwafiche wanafunzi walemavu ili wapate elimu bora.
Wazazi ambao wanawakataza wanafunzi kuja shule wachukuliwe hatua za kisheria.
Watoto ambao wana mahitaji maalum ambao wamekosa fursa ya elimu, watoto hao wanatakiwa wapate elimu kwa sababu ni haki yao. Wazazi na walimu pia kwamba tuna wajibu wa kushirikiana na jamii katika kuhakikisha kwamba swala la wazazi, swala la watoto kupata elimu ni jukumu letu sisi walimu, lakini pia ni jukumu pia la wazazi na jamii kwa ujumla.
Aidha, mikakati ya kukomesha tatizo hilo inatajwa, ambapo inalenga kuongeza idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi na sekondari.
Hawa watu wana haki ya kupata elimu kama vijana wengine ambao wanapata elimu. Tusiwafiche ndani wale watoto wenye mahitaji maalum, tuwatoe ili waweze wakapata elimu. Lakini tuhakikishe wale ambao wamekosa elimu, tuhakikishe watoto wao tunawaleta ili waweze kuingia kwenye mfumo wa kielimu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Miembeni Vingunguti, Dar es Salaam wameomba kuwekewa taa za barabarani ili kukomesha matukio ya uporaji na ukabaji. Wamesema kuwa wanahofia kutembea nyakati za usiku, wakihofia kuporwa mali na pia kufanya biashara nyakati za usiku.
Hata si bodaboda hapa wa mazingira ya Vingunguti yote mtaani kwetu taa hakuna, kama hivyo lami hakuna. Tulikuwa tunahitaji tuwekewe lami, tuwekewe mataa, kwa sababu hata sisi wenyewe hofu kwetu, na maana kuna vibaka wengi mtaani huko. Unakuta usiku mtu unashindwa hata kwenda huko kumpeleka mtu huko labda Sahara, maduka mawili wapi, kwa sababu barabara zetu hazina lami, hazina mataa.
Ukosefu wa taa ni vibaka. Sometimes hivi watu wanaporwa, lakini kama taa zitafungwa kupitia mradi wa DMDP basi ni ulinzi tosha katika mtaa wetu.
Nishauri au nishukuru serikali yetu katika barabara zinazotengenezwa watuwekee taa. Na ni moja usalama na mazingira. Kwa mfano flyover iliyojengwa kama ile ni kuiboresha zaidi na kuweka mataa, sababu kwa mfano kama pale kuna eneo watu wanakabakaba, kwa wakiweka taa ni ulinzi mzuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.